Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa New Amaan Complex, Simba dhidi ya Mlandege FC wakiondoka na ushindi wa alama tatu, goli mbili, goli tatu dhidi ya Mlandege FC. Mnyama Simba anatinga hatua ya fainali tayari kukutana na Young Africans. Niko na Friji Bovu. Kwema ndugu yangu?
Kwema. Hivi wewe Simba wamekosea nini wewe? Eh? Simba washakukosea eti?
Hapana.
Eh, yani Simba watakuwa kukosea. Goli tatu.
Goli tatu.
Wamepiga Mlandege tatu. Tatu kibuyu, tatu bila.
Moja ya watu Moja ya
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Yaani ameshaona kwamba hana watetezi wengi, ameshaona pia hana msaada. Kwa mnyama kama mnyama, yeye mwenyewe anajipambania. Kwa hiyo akaona kwamba sasa hivi acha mimi nipambane, niende kwenye hiyo dabi alafu nikaone huko mbele atafanya nini. Of course nimewapongeza sana Simba kwa sababu wameonyesha ukomavu wao kwamba hawataki kupoteza chochote. Nimependa na timu walioitoa ni Mlandege. Leo ilikuwa kuna kisasi. Hawa Mlandege walicheza na Simba msimu juzi kwenye hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi na Simba alifungwa bao 1-0 kwenye ile mechi. Mlandege wakachukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kisasi al-haq. Wanasema kisasi al-haq. Kwa walikuwa wanalipa kisasi na hicho sio kisasi, wamewabaruza kweli kweli. Unajua kuwabaruza, wamewasha tatu. Kiarabu wanaita thalatha, thalatha bin sufri, miguu ya bajaji au dawa tatu. Kwa hiyo leo Mlandege wamepasuka, Mlandege wanakula ndege, wanalala zao. Of course Simba leo walianza tofauti. Walikuja na wachezaji ambao wengi hawajawategemea. Kiufupi, asilimia kubwa wachezaji wao ni wale vijana ambao wengine walikuwa hawapati nafasi ya kucheza, kwa sababu ukiangalia mtu kama Hussein Mbegu ni kijana mdogo sana. David Kameta Duchu ambaye Duchu yeye alicheza upande wa kulia, Anthony Mligo alicheza upande wa kushoto. Mabeki wa kati leo Rushine na Mbegu ndo alikaa pale. Hussein Abel alisimama kama goalkeeper. Pale eneo la namba sita. Namba sita alikaa pale leo Alassane Kante na Neo Maema. Juu pale alisimama Elie Mpanzu, akasimama Bashiru Kibaila yule mtoto mdogo, lakini pia alikaa juu pale Morris Abraham kipindi cha kwanza. Na tuliona namna ambavyo walikomaa, walicheza vizuri sana kwa sababu walionyesha kabisa kuna kitu wanakihitaji. Lakini kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi ambazo walishindwa kuzitumia. Kocha akaona kwamba kipindi cha pili afanye mabadiliko ambayo yatampa kitu. Ndio hapo nikaamini kwamba Simba anaitaka mechi. Alipopanga lineup haraka haraka nikasema Simba hii mechi kama vile hawaitaki, kama finali Simba hawataki kwenda hivi, kwa sababu ukiangalia kikosi kwa haraka haraka haina namba 9 asilia. Una Elie Mpanzu, una Morris Abraham, una Bashiri, yule bwana mdogo Bashiri. Alafu ukiangalia chini hawana kiungo namba 6 kwa maana Kagoma hakuanza leo wala Semfuko Charles Daudi hakuanza, lakini ameanza Alassane Kante ambaye Kante tunamjua ni namba 8, lakini pia Neo Maema tunajua yeye ni namba 10 na namba 8 huwa ni wanamconvert wanamrudisha tu chini. Kwa hiyo walikuwa wanacheza bila namba 6 asilia, typical namba 6. Na hata uliona katika eneo lao la ulinzi Rushine Rock alicheza, Olivier Toure alikuwa nje, Baadaye Ture anaingia, Rushine anatoka. Yaani kwa maana kocha alikuwa anahifadhi nishati ya kuelekea tarehe 29, lakini zaidi nishati ya kuelekea tarehe 3 Mei. Hicho ndio kitu ambacho Simba asilimia kubwa wameweka kwenye ubongo wao, mechi inapigwa Meja pale. So leo mara baada ya mabadiliko kufanyika, Chama akaingia, Anicet Oura akaingia, Selemani Mwalimu akaingia, tukaanza kuona sasa mabadiliko ya kiuchezaji. Yusuf Kagoma pia akaingia, Olivier Ture akachukua nafasi ya Rushine De Reuck. Tukaanza kuona sasa utofauti kwa sababu alitoka kina Bajaber pale ambao wao pengine hawakuonyesha ubora wao. Leo hakuwa kwenye ule ubora kama ambavyo alionyesha mechi iliyopita, lakini pia nikaona baadaye Abashiru akatoka. Mabadiliko yalipofanyika tu pale ndipo magoli yakapatikana. Chama Clatous kama sio Neo Maema kuwa bora na akafunga bao leo, Chama alikuwa deserve kuwa man of the match kwa sababu alivyoingia nikaanza kuona namna ambavyo ana sprint, namna ambavyo anapiga pasi diagonal pass, zile pinpoint pass, lakini pia namna ambavyo alikuwa anafanya high pressing, anakabia juu, anawafanya Mlandege wawe busy kulinda zaidi, kukaa chini kwenye lango lao. Na Mlandege walivyo switch tu kukaa chini kwa ajili wanajua ameingia Mwalimu, ameingia Anicet Oura, yuko Chama ndani, wakapata mgegesiko, kwa maana zaidi wakawa wanacheza low block ambayo walikuwa wanataka kufanya counter, lakini bahati mbaya kwenye counter sasa ndo mtu Kagoma ameingia mvunja kuni, alafu na mtu kama Neo Maema ambaye ana uwezo pia wa kutembea eneo kubwa la uwanja, so wakawa wamewafunga na wakawa wamewaweka wamewaminya, kwa maana wameuminya uwanja. Simba wakawa wanafanya ile high pressing, tight marking na wana react haraka sana wakipoteza mipira na wakafanikiwa. Chama anachukua mali anaipenyeza, Selemani anafunga bao kali sana, lakini move ya pili pia ya goli ya Anicet Oura, ni yeye mwenyewe pia alifanya kazi nzuri sana Chama, akipenyeza Anicet Oura anafunga, baadaye Neo Maema anafanya manuva anafunga bao kali la tatu ambalo ni bao la mwisho. So ni mkakati mzuri sana wa kocha Steven Barker, ameangalia kwamba anataka nini kwenda kwenye hatua ya fainali na alificha silaha zake akionyesha kwamba hata hawa waliopo they can do something, lakini wameonyesha ukomavu wao. Goli tatu ni nyingi sana na ndio timu ambayo pekee imeshinda goli nyingi kwenye michuano. Yanga mechi yao ya kwanza walishinda goli 2, sawa eh? Mechi yao ya pili ilikuwa ni dhidi ya Mwembe Makumbi City. Mechi yao ya pili wakashinda goli 2-1 dhidi ya Azam FC kama unakumbuka. Kwa hiyo timu pekee iliyofunga magoli mengi mpaka sasa kwenye mchezo mmoja ni Simba. Wamepiga goli zao tatu huku akiwa hawajaruhusu bao lolote. Sasa mechi yao ya kwanza hawakushinda magoli mengi, walishinda of course ilikuwa goli moja dhidi ya Mafunzo kama sikosei ile mechi ilivyokuwa.
Hata Young Africans wafunga goli 4.
Mechi ipi?
Makumbi.
Mwembe Makumbi walipiga goli 4. Yes, yeah. Yanga alifunga goli 4 of course kwa sababu alifunga Dube 2, Max akafunga, yes, pamoja na Shehan, yes. Yeah, amenikumbusha vizuri goli 4. Kwa hiyo Yanga ndo anaongoza kwa idadi kubwa ya kufunga magoli. Lakini ameruhusu goli moja tu. Simba yeye amefuatia, amefunga goli 3, hajaruhusu bao. So ni mwendo mzuri. Na sasa tukija kwenye mchezo wa dabi, kwa sababu sasa ndio dabi inakuja tarehe 29. Kiusema kweli hii dabi haitabiriki, na mbaya zaidi hii dabi inachezwa pale pale Zanzibar Unguja, ambako Simba Pale Guantanamo.
Guantanamo.
Yanga mwenyewe sasa hivi unajua ni tofauti na ile iliyopita, kwa sababu Yanga alikuwa anacheza nchecheme nchecheme ile mechi. Alikuwa bado yuko chini, ilikuwa down sana na nini, kimbinu, kiuchezaji, kiufundi bado Yanga walikuwa wako so down, na baadaye wakagundua hilo wakamleta Mwalin. So bado baada ya kuleta Abdi Mwalin, mabadiliko yalikuwa makubwa sana. Tumeona Yanga inacheza na leo hii yule kocha Pedro Gonçalves yuko pale tu kama ndo kocha mkuu, lakini kwangu mimi ukiniuliza kocha mkuu wa Yanga ni nani, nakwambia Mwalin, kwa sababu amekuja akibadilisha taswira ya Yanga. Yanga sasa hivi inacheza mpira na flow, wachezaji wote wanaimarika na unaona pasi zinafika, transition, yani goli linafungwa, unaona ladha yani ya goli kufungwa, sio buba, yani inafungwa sasa hivi. Kwa hiyo wanakutana na Simba ambao nayo iko tayari imeimarika. So katika dabi ambayo labda watu wengi walikuwa wanaisubiria inaanzia Zanzibar tarehe 29, alafu wanapumzika siku hii moja, tarehe 30 wanarudi. Tarehe hiyo 30 wakirudi Bongo ndio siku hiyo wanapumzika. Tarehe 1, kwa sababu mwezi unaishia tarehe 30, tarehe 1 ni sikukuu, si ndio? Sikukuu hiyo wanakaa nyumbani, wanapumzika. Tarehe 2 wanafanya mazoezi ya mwisho. Tarehe 3 mechi. Kwa hiyo dabi zinapigwa mfululizo pale. Inapigwa dabi, inapigwa dabi. Lakini kingine ni kwamba msimu huu Yanga na Simba wamekutana mara 4 sasa, kwa sababu walikutana kwenye ngao, wakaja kukutana kwenye raundi ya kwanza, sawa eh? Ile ya bila bila, wanatoka hapo wanakutana tena kwenye muungano, alafu wanakutana tena kwenye nini? Kwenye ligi kuu raundi ya pili. So mara 4 wanakutana. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu dabi pake inapoteza ile msisimko kwa sababu wanakutana mara kwa mara. Unajua kwa nini nilikuwa nachambua kwamba mmoja mkimbie?
Hata Yanga jana alikuwa anasema Yanga inabidi amkimbie Azam. Leo Simba mkimbie Mlandege. Kwa nini? Kwa sababu dabi Kuleta mvuto wa dabi.
Kuleta ile mvuto.
Unajua dabi ikiwa mara kwa mara, leo unasikia dabi, kesho dabi, kuna namna fulani hata kila ugali maharage au kila ugali maharage kila siku inachosha, sio?
Lakini raha ya dabi mtu apigwe bwana.
Sasa dabi kila siku unasikia leo dabi, kesho dabi, kesho kutwa dabi, inakata sana. Of course inapoteza ile ladha, lakini kwa sababu ndio imelazimishwa na kwa sababu imelazimishwa hivyo na lazima ingekuwa hivyo, kwa sababu sio rahisi Simba afungwe na Mlandege mara mbili, hata ingekuwa vipi. Hata kama Simba asingeitaka dabi, lakini asingekubali kutolewa na Mlandege ambayo last season aliwaondoa kwenye Kombe la Mapinduzi katika hatua finali. So lazima leo angeonyesha ubora wake. So kwenye dabi nafikiri kuna muda mzuri wa kuzungumza, lakini ni mechi ambayo ni 50-50. Simba amkuti Yanga ambaye alikuwa vile, alikuwa down kipindi kile, anamkuta Yanga ambaye tayari ameshaimarika. Lakini pia Yanga amkuti Simba ambaye mchekea mchekea, anamkuta Simba ambaye amenyooka. Una Libasse, una Anicet Oura, Chama, Neo Maema sasa hivi amekuwa moto. Kiusema ukweli, utaenda kuona dabi ya maana sana. Yaani atakayewaiwa kufungwa akalinda eneo lake ndio ambaye anaweza akawa mshindi. Muhimu ni kila timu ingie na tahadhari, lakini pia waingie kwa kumheshimu mwenzake, sio unaingia kwa kujiachia, unaweza ukababuka goli nyingi sana.
Kwa kumalizia sasa, Friji, kuelekea hiyo tarehe 29, tutegemee kuona Simba Yanga wakicheza mchezo soft, kwa maana ya kwamba hawataweza kutumia energy kubwa ili kulinda energy ya wachezaji kuelekea tarehe 3.
Simba na Yanga? We, energy.
Tukategemea mchezo soft
As long as wamekutana, hakuna cha energy wala babake energy. Watamwaga jasho la kutosha. Yaani pale uzuri ni kwamba wanajua kabisa kwamba tunaenda kucheza na mtu ambaye tutakutana naye tarehe 3. Kila mmoja anajua kabisa leo nikimkosa huyu tarehe 3 akinifunga tena, itakuwa kiama.
Ndio.
Simba ndo anaitaka hii mechi sasa. Mara baada ya mechi kufikia hatua hii, Simba anaitaka zaidi kwa sababu atamuuliza Yanga maswali kwamba uliponaponaje kwenye ile mechi iliyopita. Ile goli ambalo alikataa Kasimu Mpanga uwanja ule ule.
uwanja ule
Goli alilokataa Kasimu Mpanga mpaka kamati kasema ilikuwa ni goli halali. Yanga watawaambia Simba kwamba ilikuwaje mpaka lile goli ikakataliwa. Lakini Yanga watauliza Simba maswali, lile goli mlilipataje pataje na mliwezaje kucheza mpira mkubwa vile mpaka wachezaji wetu wengi wakaomba kutoka, ilikuwaje kuwaje? Libasse Gueye alikuwa anampindua Zimbo upande ule wa kushoto kama amemkodi, ilikuwaje kuwaje?
Na Young Africans anataka kuonyesha kwamba pale yupo Guantanamo.
Guantanamo. Na sasa Allan Okello pia amerejea kwenye ubora namba 10. Anasambaza sana mipira, lakini ukiangalia Simba Chama anafaa bala zito, Neo Maema ameongezeka pale, anafanya kazi kubwa sana. So to me nafikiri hii ni dabi ya maswali kuulizwa, hakuna cha kuhifadhi nishati kuelekea tarehe 3. Kitapigwa sana pale kwa sababu Simba anajua akifungwa na Yanga atakuwa amefungwa mara 7. Mara ya 7. Na akitoka hapo, kama ikitokea anafungwa tena tarehe 3 mwezi wa 5 itakuwa mara ya 8. Kwa Simba kwanza ataenda kukomaa pale, ashinde, atatamani sana ashinde mechi ili kuhifadhi nishati, lakini pia pressure, asiwe na pressure kwenye mechi inayofuata, kwa sababu Simba akifungwa atakuwa na pressure zaidi kuelekea mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5, kwa sababu Yanga tayari atakuwa ashajua kodi ya namna gani ya kumfunga Simba, so atakuwa anaingia kinyonge. Lakini kama mnyama atamfunga Yanga Afrika, it means kwamba Simba ataingia pale kwenye dabi akiwa na confidence, anaingia na determination, tayari anajua huyu jamaa nilishamfunga kule. Lakini ikitokea Simba akafungwa na Yanga, Simba anaingia kwenye mechi yake akiwa na morali ikiwa iko down, kwamba amefungwa huku, mashabiki wake wako chini, pressure ziko juu, alafu unaenda kule tena unacheza kwa wasiwasi. Kwa hiyo Simba anapaswa kushinda kwa namna yoyote hii mechi, lakini Yanga Afrika hii unaifungaje? Pacome amerejea kwenye ubora, Damaro yule pale, Muda yule pale, Allan Okello yule pale, Dube yule pale, Buba, nani Diarra amerudia kwenye ubora wake. Juu pale ukiangalia ndo unampata mtu anaitwa Depu. So yani hii ni bonge moja. Na hiyo mechi mapema sana niko Unguja.
Bwana, ni kushukuru sana Friji Bovu.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.